Kwenye hadhara tukufu. Kwa hiyo analeta takbir, mashehe anaitika Allahu. Hii kwa nini tunasema maana hawa kuku hawa wanapowika msiwatukane. Nasikia kuna makabila fulani hapa nchini wakisikia jogoo amewika, mwenye nyumba anatoa amri ashikwe achinjwe, kwamba ni uchuro, lakini sio hivyo. Hawa wanapotoa miito fulani fulani, kuna ishara maalum, kuna vitu wameona na wanafanya tasbihi zao. Kwa hiyo kasikia ujumbe, katulia, kafikisha ujumbe. Kwa hiyo inshallah tumkaribisha sasa Sheikh Alfani aendelee na maudhui. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, Sheikh Abubakari amemalizia na mpandi, Sheikh Msafiri kamalizia na nini? Umma. Sasa mimi sitaki kumalizia, nataka nianze na mwiko. Nilikoroge, lakini tunakunywa wote. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehma zake na msaada wake tumefika hapa tulipo. Unajua, mimi mtu anapozungumza mambo yanayowagusa Waislamu huwa ndani ya moyo huku nasikia panachemka. Shekhe amezungumzia masala ya matatizo baina ya Waislamu kuamuliwa na wasiokuwa Waislamu. Kwa kweli ni muono wa mbali, na pengine jamii ya Kiislamu inaathirika sana kwa maamuzi yasiyokuwa ya Kiislamu. Inaathirika sana kwa sababu kwanza, haiwezekani, haiwi kwa Muislamu kuamuliwa jambo lake na asiyekuwa Muislamu, haiwi. Na ndio maana wale wenye upeo wa kuona mbali wanajitahidi sana kukwepa mambo kama haya yasiwafike. Lakini mashehe zangu wana matatizo makubwa kwamba wakati wa ndoa fatha yao inatakiwa, lakini talaka kwa mwenyekiti wa mtaa, haya tunayashuhudia, au talaka mahakamani. Lakini huo sio mwendo walioenda nao wazee wetu. Tunafanya haya, huu ni mwanzo. Kwanza kabisa nataka mimi kabla hamjaulizwa, manake mimi na mimi ni muumini pia nina haki ya kuzungumza, sio? Kabla hamjaulizwa kwamba tuendelee au tusiendelee, mimi nasema tuendelee.
Takbir!
Nasema tuendelee kwa sababu, na si kwamba tunaendelea, ndo tunaanza. Hapa ni mwanzo. Hii kama ni mziki huu ni bashraf, kazi haijaanza bado. Kama kuna watu wanataraji kwamba tutafikia mahala tuache tuseme sasa basi, aisee, watakuwa na mawazo mabaya sana, kwa sababu Muislamu kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu mpaka pale atakaposhindwa, kwamba uhai umemtoka au kafikwa na hali ambayo sasa amekuwa tena hawezi chochote. Lakini kusema kwamba sasa tumetosheka, bado. Hilo la kwanza. Ndugu zangu, tuna kazi ndefu sana. Hapa tulipo tunatambaa, lakini tulitakiwa sisi sasa hivi tuwe tunafanya nini?
Tunaruka kwa sababu Mwenyezi Mungu kisha tupa sifa hiyo, kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Sasa ubora utapatikana vipi ikiwa sisi Waislamu hatujimudu kielimu, hatujimudu kiafya, hatujimudu kiuchumi? Tutakuwaje bora? Vipi tutakuwa bora? Elimu yetu dhaifu, huduma za kijamii dhaifu, sisi wenyewe tulivyo hatueleweki. Tutakuwaje bora? Manake ubora una shuruti zake. Na siku zote ndugu zangu, kinachotakiwa kila Muislamu kwa nafasi yake aumize kichwa chake ni namna gani na upeleka mbele Uislamu. Kila Muislamu hili ni jukumu lake. Ukipata gap ambayo unaona kama nitawapitisha ndugu zangu Waislamu hapa kwenye mafanikio, basi usiiachie. Sisi Waislamu, sijui nisemeje, yani nashindwa kupata lugha ambayo inalingana na sisi tulivyo. Hebu nitoe mfano mmoja. Ukikuta Mchaga ana duka, Mchaga mwenzie akiwa na shida dukani atavuka maduka hata matano au sita ili afike kwa mwenzie akanunue. Lakini Muislamu kuifata huduma ya Muislamu mwenzie lazima aitie kasoro. Tuna ugonjwa huu tulio nao unatusumbua. Kanunue kwa ndugu yako Muislamu, yale manufaa atakayoyapata yatakurudia wewe. Leo mtu yuko sokoni na kibaraghashia chake unamkuta pale, ndio huyo anatuchangia 2000 hapa. Ukifika, salamu alaikum kaka, vipi hali? Salama bana, bei gani? Kiasi fulani. Bana, nipunguzie kidogo hivi, kama kawaida ya biashara. Lakini uhakikishe unanunua kwa Muislamu mwenzio ili hiyo 2000 aipate, atuletee hapa tumalize kero za misikitini. Sisi unadiriki kumwacha Muislamu mwenzio, unaenda kwa mtu asiyekuwa Muislamu, unaenda kumpa faida. Kwa hivyo tujenge tabia sasa ya kutizamana, nani wa kununua kwake, nani wa kumuuzia. Unaweza kukuta watu, kwa mfano familia ya Kiislamu inauza nyumba, nyumba ile inakuja kuuzwa, mtu anaangalia kwamba fulani atanipa hela nyingi zaidi. Matokeo sasa anapewa mtu asiyekuwa Muislamu, baada ya miaka 4 5 tayari inafunguliwa baa, sehemu ambayo alikuwa akisujudiwa Mwenyezi Mungu mle ndani, sehemu ambayo watu walikuwa wakivuta tasbihi, sehemu ambayo watu walinyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu dua, sasa inageuzwa sehemu ya danguro na uzinzi kwa sababu ya tamaa ndogo. Hebu Waislamu tubadilike jamani, tubadilikeni. Tunashindiwa nini? Leo unaenda kumpa faida mtu asiyekuwa Muislamu, alafu anarudi kuupiga vita Uislamu. Waislamu tunatakiwa tuwe na mipaka. Shida yako wewe ipeleke kwa ndugu yako Muislamu, na Muislamu mwenzako alete shida yake kwako. Mmeshindwa wote wawili, basi nendeni kwa viongozi muangalie namna ya kuyatatua. Leo hii tukisema wengine tunaonekanaga vidomodomo. Unakuta kina mama wa Kiislamu mwezi wa Ramadhani wanaenda wanaomba futari mpaka maduka ya Wachaga. Futari, nimeingia futari. Wewe huyu Mchaga anajua wapi habari ya futari? Na swaumu yako wewe inamuhusu nini? Kwa nini unatafuta sababu ya Uislamu kutukanwa? Kwa nini utafute sababu? Wewe watu wamekaa na shari zao huko pembeni, wewe unaenda kuzifata huko huko, unaenda kusababisha mashehe watukanwe, Waislamu watukanwe kwa sababu ya upuuzi wako wewe. Sasa unakuta kwenye hayo wanasema Waswahili, kwenye msafara wa mamba na kenge wamo, na wengine wasiokuwa Waislamu wanavaa na wao ushungi, wanajifunika vizuri na wao futari futari, inakuwa dili.
Kwa nini Waislamu tunakuwa na udhaifu huu? Tunao udhaifu huu kwa sababu hatuna namna ya kujisaidia wenyewe, hatuna. Sasa tuanze mpango wa kusaidiana sisi wenyewe. Inshallah tukimaliza misikiti ikaisha, tukaona hatuna shida ya misikiti, basi mashekhe watatuambia kingine cha kufanya, lakini sio mwisho, ni mwanzo. Ni mwanzo huu, sio mwisho. Hiyo hiyo 2000 yetu hiyo hiyo tutakwenda. Stori ile ya mchele ile mnaikumbuka? Mnaikumbuka? Kina mama mnaikumbuka? Stori ile ya mchele, tutakusanya tonge tonge, tutafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Siku akituchukua waliobaki wataendelea inshallah. Nisiseme mengi sana sasa, ngoja nimuombe kwanza ushauri Sheikh wangu, nianzie wapi?